Wananchi tujitokeze kuja Mkomazi kwa wingi. Kiwezekana wenzetu watuandalie safari, isiwe ni leo basi, kila wiki tunasema wikiendi kuna mpango rasmi wa watu wanaotaka kwenda Mkomazi. Tuanze kujenga hiyo tabia na baadaye iendelee kuwa utamaduni na utamaduni uendelee kuwa mazoea, basi mwisho iwe ni kawaida yetu pia kila wikendi tunakuja Mkomazi. Na mimi ninachoamini kuwa mtu atafika Mkomazi hatajutia, atatamani kuja tena kwa sababu vivutio vyenyewe tayari vipo. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, basi nitoe wito pia tuendelee kuhifadhi hifadhi hii ya Mkomazi. Kwa maana ya ujangili tutasimamia usiwepo, lakini hata huduma zingine za kijamii ambazo zitakuwa zinapelekea kuharibu mbuga yetu tutahakikisha hazitokei. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, kama ulikuwa na shughuli ndani ya hifadhi toka tu, wala una haja ya kuhangaika, kwa sababu sisi tunataka tuifanye Mkomazi iwe ni kati ya mbuga bora duniani na watalii wengi zaidi waitembelee.
Kwa msimu huu wa sikukuu ninapenda kutoa rai kwa Watanzania wenzangu wote, lakini zaidi ya hata msimu wa sikukuu, lazima tujifunze kuenzi hifadhi zetu za taifa, tuzitembelee, tuzifahamu na tuzijue, tushirikiane sisi na familia zetu kuweza kuja kujionea wenyewe zawadi hii ambayo taifa letu inayo, mataifa mengi hayana. Kwa hiyo sisi hapa siku ya leo tumekuja na kundi kubwa tu la wananchi wengi, hasa waliojitokeza kwa maeneo haya yaliyozunguka. Tumekuja kujionea wanyama tofauti tofauti, tumekuja kuenjoy pamoja, tumekuja kujifunza tu mengi, kwa sababu mara nyingine unaweza ukahisi ni wanyama peke yake, lakini sio, ni wanyama zaidi. Kuna vitu vingi vya kuona, kuna vitu vingi vya kufurahia. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake lazima atenge muda kuja kutembelea hifadhi popote alipo. Uzuri mmoja hapa Tanzania tunaweza tukajidai kwamba tuna hifadhi maeneo yaliyo mengi, yani kila eneo la Tanzania limezungukwa na hifadhi. Kwa hiyo hatuna budi kuja kujionea wenyewe, kuwaleta watoto wetu kuja kuona, maana ndio urithi wenyewe ambao tulipewa na tutawaachia hata watoto wetu.
Tulichokuwa tunafanya pia kwa kushirikiana na wadau wengine wa uhifadhi, tumeshiriki sana kufundisha watu namna ya kukaa na hao wanyama, aidha namna ya kuwazuia wasilete uharibifu zaidi, na namna ya kuwaachia wasiwapigie kelele mfano, na namna ya kuwafukuza pale ambapo wanaingia kwenye mashamba. Na baadhi ya vifaa vilitolewa na wadau wa mfuko wa uhifadhi wa Afrika kwa maana ya AWF. Wao wamekuwa wanatoa vifaa kama vuvuzela na tochi zenye mwanga mkali kwa maana ya kuwatishia wanyama waweze kurudi kwenye maeneo yao ya hifadhi. Na kiasi fulani elimu imewafikia wananchi, lakini kikubwa ambacho tunatakiwa tufanye ni watu kuelewa yale mapito ambayo wanyama walikuwa wanapita, wanaziita shoroba ambazo wanapita wanyama, kuziachia ili wanyama waendelee kupita kwenye hizo shoroba.